Madema au Dr. Maganga, ndugu zangu, leo nimekuja na faida nzuri kabisa. Nimekuja kukuelekeza au kukufundisha namna gani unaweza ukaisafisha nyota yako, ni namna gani unaweza ukarudisha bahati zako na mvuto uliopotea katika mwili wako. Lakini pia ni dawa nzuri kabisa kama unahitaji kuoa au kuolewa, au unahitaji kupendwa sana na wanaume au wanawake wakupende sana. Kwa sababu kuna wengine hawana bahati, ukitongozwa kutongozwa hutongozwi, hata kama ukitongozwa hudumu kwenye mahusiano. Mwanaume hivyo hivyo, kila ukitongoza mabinti hawakutaki. Basi leo nimekuletea dawa nzuri ambayo itakwenda kukusafisha na kukuacha ukiwa salama kabisa. Itakupa nguvu ya nyota, nguvu ya kimvuto na kurudisha bahati zilizopotea katika mwili wako. Dawa hii imechanganywa na dawa aina saba, miti aina saba. Sawa, miti aina saba. Humu ndani cha kwanza kabisa unachukua maji. Ukishachukua maji unachukua na maziwa kikombe kidogo cha chai, yani maziwa fresh yale yametoka kwa mama ng'ombe kabla hajachemshwa, ndio unayaweka humu. Baada ya kuyaweka humu unachukua dawa ya kwanza, unachukua dawa ya Italigula, dawa ya pili Kasela, dawa ya tatu Msulula, dawa ya nne Mwenda, dawa ya tano Mwanukulo, dawa ya sita mpapatiko, dawa ya saba ni Itandula. Itandula hii ni dawa endapo ukizitengeneza hivi unakwenda kuipasha kidogo sana kwenye maji. Ukishaipasha kwenye maji basi unakwenda kuioga hii dawa. Hata kama ulikuwa na nuksi kiasi gani, zinakwenda kutoweka. Biashara zako zilikuwa haziendi, mahusiano yako yalikuwa hayatulii, yanakwenda kutulia na kila kitu kwako kinakaa sawa. Nite Madema au Dr. Maganga, nina tiba aina mbalimbali ya maradhi na vitu vingine na kadhalika.